Mapenzi yanahitaji concentration kuliko biashara. Si kama unafahamu. Hivi umewahi kufikiria mtu apokee simu zako na moyo umeshampenda? Darasani uelewi. Hauwezi ukaelewa, hauwezi ukaelewa. Labda kama ulikuwa hajaingia vizuri. Sasa kama mapenzi yanaweza kuwa hivi na unayamudu. Unaachwa leo, wiki tatu mbele una mtu. Unashindwaje biashara? Mbona neema yako ni kubwa sana, mtu wa Mungu. Kumbe inawezekana ukawa chuo mpaka unakuja kumaliza mwaka wa tatu una milioni 3 au milioni 4 za faida kwenye biashara. Na umesimamisha biashara tayari. Wakati wengine wanakimbiza bahasha, wewe unawaambia mnaweza mkajiegesha hapa wakati mnasubiria wakati wa Bwana. Umeanza kuprovide ajira. Lakini cha ajabu sasa shetani hawezi kuruhusu fikiri hivyo. Unawaza namna gani utamuimpress kijana asiyejulikana kwenu wala kwa mchungaji wala kwa leo sijui nivae hii ataipenda. Sijui kama hii ataifurahia. Hivi mimi nikivaga suruali au t-shirt au gauni unapendaga ipi? Unaanza kumuuliza watu hadi nguo zako. Anakufuata kuuliza nguo. Alisema nimekupenda, akusema nimependa nguo. Ila wewe tayari umeshaanza kujiuliza hadi kusuka, nisuke hivi au ninyoe? Yeah. Ndio maana unaweza ukagundua kwa nini kesho ya watu inaharibikia ujanani. Na kwa nini Mungu ameweka kwamba ujanani uwe ndio muda sahihi wa watu kuwa na marafiki wa neno na kuwa na ushirika na Mungu, sio kwa kawaida. Ni kwa sababu muda huo pekee ndio muda ambao shetani anataka amalizie kuhitimisha kuferi kwako jumla. Na Mungu pia anataka apambane kufuta ujinga wote wa utotoni mpaka hapa na kurudishe kwenye possibility mentality. Ndio maana maandiko yanasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa hiyo kama una neno la kufuata, utafuata kila kitu kilichobaki. Hiyo ni Zaburi ya 119 mstari wa ngapi? Wa 9. Kwa hiyo muda huu wa ujana ndo muda wa kuspendi sana na neno, kwa sababu neno ndo kioo chako kilichobakia kinachosema ukweli. Vyote utakavyoviangalia vitakwambia haiwezekani, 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 haiwezekani. Kuna watu wanamshangaa mtu mmoja anaitwa Elon Musk, yule wa inaitwa nini, SpaceX. Anaamini anaweza akatengeneza vyombo vya kwenda sayari nyingine. Watu wakawa wanakwenda honeymoon Mars. Yaani anaamini hivyo inawezekana. Unajua kwa nini? Amelelewa na mama aliyekuwa anaamini Biblia na alikuwa anamsomea Biblia utotoni, anamwaminisha. Elon Musk ametengeneza app ya kwanza ya game akiwa na 8 years. Sasa wewe hata kubadilisha namna ya kusave 100,000 kwenye boom ukafanyia biashara hujui, ingawa unasoma business administration.